So usually we are doing content about Vienna, but I want to take you to a completely different place. Let's go. This is Narok. We've covered over 8,000 kilometers from Vienna and landed in the middle of the grassland savannah, only 40 kilometers from the famous Maasai Mara.
Oh yeah, lion. The lions are chasing the zebra. Yeah. Yeah. What's going on? What's going on here? Yeah.
In our previous episode, we brought you inside a fully sustainable, off-the-grid Maasai Boma, whose story begins with a love affair between a young Maasai woman and her young American husband.
I would say I'm half the brainchild.
Half the brainchild.
Yes.
The other half is?
Selina, my wife.
Okay. Yes.
She might have more than half of the brain. I might be more than half the child, if you ask her.
Okay. Mm-hmm.
So I have a whole sketch, I have the plan, and when we start, when the rains come or when we get water, then we just know what elements we will put.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
My name is Selina. You can call me Mama Zuri, our firstborn daughter.
Mm-hmm.
I am the mama of Bomanoma. It's a community area basically, because we get a lot of people coming from all over to visit us.
Yeah. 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 Mm-hmm.
And it has actually become an educational center. So people come, bring us their lessons and experiences, and we give them ours, which has been really cool.
Yeah. Nice.
But welcome to our home. It's an organic farm. It's a homestay. It is our personal home. It is completely off the grid, as sustainable as we can. We've got a lot of different aspects to it, but I'm sure that Rose, you will do a great job explaining to them everything that our home represents. So karibu sana nyumba yetu. Kwa wenye wanasikia mimi sai, karibu wote.
Asante sana. They only needed a home to live in.
I've lived in Kenya for 8 years, and for the first 5 or 6 years I was in Western Kenya, but then I fell in love with Selina, and we decided 2 years ago to build a home for ourselves because neither of us had a real home.
But as destiny would have it, they are creating a transformational community center that's drawing people from all walks of life to contribute or just experience their work.
Siko kwa hii community.
Umetoka kwa gani?
Mimi nimetoka kwa community ya mbali.
Mbali kidogo. Si hapa Narok.
Kalenjin, mimi nimetoka mbali.
Ah, wewe ni wa Kalenjin but unaishi hapa karibu.
Si tulikuja tu hiyo kazi ya kujenga.
Umekuja kazi. Wow. And you're from?
The States originally, but I live here at Bomanoma.
Uh-huh.
I like that it's slower. It's nice to be, the city was too much.
Slower. The city which is Nairobi.
Nairobi was too much.
So you lived in Nairobi.
I lived in Nairobi for a year and a half. Yeah, we can call me a digital nomad, I guess.
A digital nomad. Umetoka mbali kidogo.
Mimi nimekuja Narok, niko na muda wa miaka 4 sasa.
Aha.
Niliishi, wazazi wangu wamenilelea Nakuru, but ni kama kilomita 300.
Okay. Kwa hivyo si mbali sana na hapa.
Nilikuwa kwa biashara, na kwa vile corona imeleta shida upande wa biashara, stock yangu yenye nilikuwa nayo imeisha yote.
Mm.
Sasa ilibidi vile niko na jamii, nitafute njia ingine kabla mambo haijakuwa sawa sana.
Mm.
Ndio nimejipata niko hapa.
Na wewe umetoka kwa hii, kwa hivyo wewe ni Masai.
Mimi nimetoka kwa hii community. Mimi ni Masai.
Nimesikia wewe ndio unatengeneza hizi shanga.
Ni mimi.
Wow.
Sasa hiyo ndio ilikuwa kazi yangu.
Eh.
Nilipopata hapa, mimi ni jirani ya hawa.
Eh. Eh.
Sasa nakuja kutengeneza ile kiwanja iko next pale.
Aha.
Kuna kiwanja ambayo nimefence kwangu.
Unakuja kutengeza pia wewe. Wow. Mm.
Niige mfano vile hawa wanakaa.
Uige mfano. Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Na unadhani watu wataiga mfano wewe utaiga mfano kutengeza.
Kuiga.
Unadhani watu wataiga mfano hapa kwa hii
Lazima wataiga hawa community yetu, kwa sababu mostly saa hii kutengeneza nyumba kama hizi hazikuwa zetu.
jamii? Mm.
Sasa unaona hii ni moja ambayo tumeiga kutoka kwao.
Hii ni mixture ya clay soil na sand.
Clay soil na sand. Nini? The stones are here. In today's episode, we'll take a walk inside the Eco-lodge that's getting extended to accommodate the growing need of the Bomanoma.
So these are 280 watts solar panels, 8 number.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So you're getting around 2,200 watts.
Mm-hmm.
For at least 6 hours every day.
3, 6 hours. So,
At least 6 hours of good sunshine every day.
Okay.
Sasa hii ndo tumeleta pwani huku Masai Mara, huku Narok.
Yeah, umefanya vizuri.
Pwani, nini?
Pwani in Masai Mara, coast in.
Coast to coast in Narok.
Yes.
Yeah.
Asante, asante.
Coast in Narok.
That's very good.
Yeah.
Nashukuru.
Okay.
Ah, very nice. Kwa hivyo hii ni kabisa imerepresent all the tribes.
Yeah, all the tribe.
Ni watoto.
Mimi nakaa na watoto yangu, so hii boma ni kama boma langu, mimi naangalia kama watoto property yangu, ndio ma.
Kweli. Yeah. Watoto yangu. Very good. Hiyo ni mzuri sana. Naona vile umetutengezea. Oh, umetutengezea moto kubwa. If that sounds interesting, then lass uns anfangen.
Yeah, you guys can do it.
Yes. And
You know what?
we just got electricity.
Yeah. Never quiet.
How the heck do you have electricity here?
Solar power. We have the sun.
You harness solar power.
Yeah.
Here are the solar panels. You can see this is how they are harvesting solar energy. There is that other one there, and there is that other there. So let's go down. I'm learning so much. Habari ya leo? Yeah. Haya, let me go to the houses and see. So this actually takes us out of, these are like two self-contained areas. So this is the area that everyone is living right now. But because of the need that has become, this other place is now getting expanded. So I'm just going to take you through. This is basically what Brian has helped us to understand. So you can see this is a nice, lovely parking with that same, it's called what? Shade that is blocking 90% of the sun rays. And what you can see here is a gym. I will take you right there in a moment. So this is another completely amazing place. You can see the landscaping in this area, so beautiful. So what Brian explained to us earlier is that they dig up, how they are making the paths is that they dig up the ground, and you will see as we go there that they will add the concrete, they are called what, kokoto. I'll try to find the English word for that, and then cover with cement, and then they will put those particular panels there. Bado natembea.
Tuna test system.
Oh, you're testing the system.
Tuna blend. Yeah.
Okay, I'm here.
You want to see?
I want to see.
Yeah.
Okay.
Bedroom up.
So what we are doing here, we're installing a 3 kilowatt solar power system. Yeah.
Wow. So this is going to be even more powerful than what we have already.
Yeah. So this would be the first time we are using it to. We want to try and blend something, maybe some oranges.
To blend something. Yeah.
So we want to try with Selina.
Okay.
Yeah.
I want to see that.
Yes. So
It's from the local market.
Yeah.
Yeah.
Okay.
our primary business is boreholes, or what we are known for is water pumps.
Yeah. Yeah.
But you see, when you are in the business of water, you tend to get into energy because if you want to pump water, you need power.
Water pumps. Okay. That's true. Water is energy.
Yeah, so we got into solar because nowadays people want to pump with solar instead of the mains power.
Electricity. Yeah.
And most areas like here, there's no power, so you need something like solar or generators.
Yeah. Yeah. And are you based here in Narok? Oh, okay.
Yes, we have a branch here in Narok.
So you're coming from this branch.
Yes, yes.
Superb.
This would be the first solar juice.
Yay! Clean juice.
Yes. So I can still send that here.
Solar juice. KPLC ni kina nani?
Ah, KPLC sasa.
Hao ni kina nani hatuwajui anymore.
It's now called Kenya Power, by the way. It's just Kenya Power.
Hi, Kenya Power have really monopolized this thing.
Wow. Karibuni.
Those, I think the pulp is also good. Acha tuende nionyeshe hiyo system.
Tuone system haizimi.
Tuende unielezee juu ya system.
Hii haireshoniwi kama yetu.
Maybe nitapata biashara.
Maybe utapata biashara huko majuu, si ndio?
Mtu anaweza ona.
But anyway, let me tell you, you know there are so many people wanataka kutoka kwa madness ya city.
Maybe hapa.
This is the first place, yeah?
Yeah. So these are 280 watts solar panels, 8 number. So you're getting around 2200 watts for at least 6 hours every day.
3 6 hours. So,
At least 6 hours of good sunshine every day.
Okay.
So you're getting 2200 by 6. So you are generating close to 13 kilowatt hours. Yeah.
Okay.
So this will go in. I'll show you what's happening.
This is where the system is.
So it's coming from the roof. You see the black cable?
Ah, the roof. Yeah, yeah.
That's a conduit actually.
The black cable.
It is like this one.
Iko wapi hapa sioni? Ah, this one, I've seen it.
Yeah.
The black cable.
Yeah. So that's what's coming from the roof. That is purely DC power from solar.
Oh, wow.
Then it comes into a breaker here. It's just a safety in case you want to work on the system, you can switch off.
Yeah.
So it comes into this. This is a 3 kilowatt solar inverter, and it's also a charger. So the power comes in, DC power, charge goes to the batteries. We have a 6 number 200 AH batteries. They are connected in 24 volt. Each is 12 volt, but they are all in series. 2 in series, 3 strings. Yeah. I hope you
And when is it, does it convert it to AC?
AC.
AC, yeah.
Yeah, so power from solar comes into it, charging, and then from there, this one also will output, if I should show you, 240 volt from, sorry. So we are getting 272 V from the solar, then the output is 240 AC. So it will get power from the batteries, turn it into AC, and that's what we are using.
Wow.
And that is what we are using
Okay. That's why we are capable of using, yeah,
of running a blender, a normal AC machine.
AC machine.
Yeah.
Okay. Wow.
So basically that's it. It's kind of a compact system. You just need a corner in your house.
Everything. And here there is enough solar. There is enough sun.
Yeah, you can get up to 8 hours of sunshine.
Wow.
Yeah, yeah, 6.
The minimum is 6, 3 to 6.
When we are sizing, we use 6 hours, but you can even get up to 9 sometimes.
Okay. Wow.
Yeah.
Okay. That's very cool. That's very cool.
So they are getting 3 kilowatts from here.
Okay. From here. This place is going to blow up. That's what I know.
Yes.
So generally that's the new place. That's there, the entrance. Ah, kwaheri. The entrance has flowers planted along, and we were explained that it's important not to have so many high trees next to the homesteads because you want when it rains that this manyatta dries out. So I had talked about making of the floor, I mean the paths. You see, after they dig up, let's just start from here. You see, they will dig up the ground, and then they would put this concrete. I don't know what it's called. And then they will have cement on top, and then they will include these lovely pallets. So these are the homes. I'm going to take you inside the homes in a moment. This is how the Africans' homestead looks like. Here in the middle, there's going to be a gazebo, similar for what we have seen on that other side, and it's still in construction.
Let's first of all get into one of the houses here. Look at these bottles. I love it. A nice lounge area. And here is the beautiful home. So cool. Look at those bottles there. This is where you can place your stuff, your clothes. And actually, what you need to just have in this house is a rest. You just come in here to enjoy your sleep. The leso idea is there. We always have a message on these lesos. Asante mama kwa malezi yako mema. It means thank you mama for the good upbringing you've given us. Look at this window. It looks like a science fiction and a church at the same time. Beautiful. Beautiful. There is another hut. I think this is someone's hut. I'm not going to go inside. There's a guest staying in there. And so you can see the gazebo will be right in the middle. And people living, when you come to stay here, those will be the toilets there. We'll go to the toilets in a moment. Here is another. So what Brian told us about, habari, wacha nijapo huko. What Brian told us about this place is that this will be like a dormitory. You see? And everybody goes to take a shower out there because that's what we do here in Africa. We go have a shower and the toilet is always somewhere out there. Habari, tumeongea kule before. Kuna mwingine hapa. Sasa hii ndio ulikuwa unanieleza, unaniambia mnafanya plastering.
Oh, hii sasa ndio plastering ya cob hii.
Hii ni kobi.
Cob ikiwa final stage sasa.
Kob. Aha.
Imeplastiwa na lime.
Na lime ndio hiyo nilikuwa natafuta jina, limestone.
Lime.
Inaitwa limestone. Limestone ama
Hiyo hydrated lime hiyo.
Hydrated.
hydrated lime. Mko nayo hapa ama?
Sample yake ndio hii hapa hii.
Labda mfuko.
Kwa powder yenyewe, iko powder.
Ah, hiyo ndio powder.
Hiyo lime yenyewe.
Aha. Inatoka kwa hiyo mawe inaitwa the limestone, ya?
The limestone yenyewe ona.
Aha. Okay. Very nice. Na mnaichanganya tu na maji ama?
Na mixiwa na maji na sand.
Aha.
Alafu sasa una apply na brush tu.
Na brush kama paint. Aha. Kwa hivyo kila kitu imetengenezwa na something
Natural.
natural.
Yeah.
This is a really natural house. Zile ambazo si natural maybe ni the glass, but glass pia inakuanga natural tukifikiria sana.
The glasses. Yenyewe ina mainio tena hata Iko natural.
Tukifikiria sana. Na wewe unaitwaje?
Samuel.
Samuel.
Ndio.
Ndio unafanya kazi gani? Nisiingie nikanyage?
Ingia, ingia.
Niingie, okay.
Nafanya hizi vitanda.
Wewe ndio unatengeza vitanda? Wow, okay.
Hizo mazeras huko nje.
Ma?
Mazeras. Hizo paths zote hizi.
Oh, the parts. Wewe tulikuwa tumekutana nawe before tukiwa na Brian. So wewe ndio unatengeza parts.
Na paths na huko yote nje. Pande ya foundation ya.
Hizi za nini? Foundation, the decors.
Yeah.
Wow, it's very beautiful.
Thank you. Yeah.
Na umetoka Nairobi ama umetoka pande gani?
Origin.
Pande gani ya Kenya? Si origin pali popote pale.
Laikipia. Laikipia.
Okay, Laikipia.
Yeah.
Wow, nice. Okay, na umekaa huku muda ngapi?
Huku saa niko 2 months.
Okay.
Hii job ndio imenileta.
Kwa hivyo hii job imeleta watu sana hapa. Aha, that's very good. Haya, nashukuru sana.
Karibu.
Endelea na kazi.
Karibu.
Sawa sawa. Usiogope hii. Hii ni kama kamera inakupenda. Nikienda hivi nakutana na yeye. Okay. Wacha niingie hapa hivi basi nione vile umetengeza choo. Kamera inampenda sana hii. Okay, niingie tu nione. Okay. The camera is really following him. So, the coolest thing about this place is this is Warembo, meaning ladies. My gosh. Sema, look at these decorations. Very inspiring. So if you know, we call ladies Warembo, which means beautiful. The beauties. Here in Kenya, a lot of the times, hapa Kenya tunaita sana warembo, tunasema ladies ni warembo. Sivyo?
Ladies ni warembo.
Ni warembo. Hiyo I like that. Imenipendeza sana. Na hii wazee wanaitwa Men you call wazee.
Men are wazee.
Yeah.
Yeah.
Very endearing names.
Yes.
Wazee Kiswahili inamaanisha old, an old person. But huku ni jina ya kiheshima, si ndio?
Wazee, wazee.
Wazee kuitwa wazee. Sasa mimi sijui sitapeleka watu kwa wazee, wacha niwapeleke kwa ladies. Ama niwapeleke kwanza kwa wazee juu hakuna mtu, si ndio?
Sawa sawa.
So hii ni ile tunaita, hebu tufungue vizuri. Hii ni ile tunaita pit latrine, yeah?
Hii ni choo ya kutumia
Yeah, ambayo ni shimo ya shimo.
ya shimo.
So it's a pit and you cover the pit and so you do whatever you do there.
Latrine.
Hii ndio kuweka tissue na hapa ni ya kuweka sabuni or whatever you need.
Hapo ni ya kuweka tissue. Sabuni.
Okay, sawa. Na alafu unafunga. So zote ni choo.
Hii ni ya kuoga.
Aha, hapa ni bathroom sasa. Okay, this is a bathroom. Hatuna shower, si ndio?
Bado haijawekwa.
Itawekwa? Okay, sawa sawa. Na hii ni urinal. Ndio maana tulisema hii hapa ni ya wazee. This is a urinal. You know, you just come here, do your thing as you enjoy the beautiful view. Hapa kuna mahali pa kupumzika.
Hiyo ni pumzika.
And here there is, the work is continuing. Hapa bado, hapa anakuja kumalizia.
Sasa hapa tunataka kuweka maua.
Hapa maua mtaeka.
Hapa tunataka kuweka maua hapa. Alafu na pia maji ya kunawa ukitoka kwa choo tutaweka hapa.
Utanawa hapa. Sink itakuwa hapa.
Sink itakuwa hapa.
Very nice. Okay. Wacha niangalie hapa kwa warembo basi.
Sasa.
Wazee na warembo. I love that. Bado ni the same concept pia. Exactly the same as the other one. I love the colors. Okay. Na hapo kuna hiyo.
Wapi?
Hapa kuna hii beach kidogo. Hii ni Coco Beach.
Hapa ni mahali ya kupumzikia.
Yeah. Haya, nashukuru. And right next to here is where we started. The gazebo. I forgot to tell people that this is also passion.
Gazebo.
There is also passion fruit here in the plants here.
Yeah.
Okay.
Making use of the stairs and having them climb up the stairs.
The staircase, yeah. So cool. Yeah. And the roses. Hiya, so I think I've really seen a lot. The one that's remaining is where you got me when I was doing the tour of the botanical garden. Yes.
Have you been to the tower?
Of the tower, yes, but I've not gone all the way.
Why not?
We will go. I'm just tired right now. So we'll continue and finish. Look at Macho. Macho is really done. After that training,
I know. I know he doesn't want to see those guys anymore.
he's like, he is very upset with them.
Yeah.
Wow, I couldn't watch it. I was like, no, this training is too hard for me.
Was it tough?
It was.
Uh-oh.
It really was.
They were like, you should be preparing like so much water so that when he's done with the training, he takes the water because he loses.
The
Just hung up all my clothes and you want me to take them out?
stones are here. Yeah.
Bring the
Yes, please.
hold the microphone.
Out.
Wow. Hey, hello, hello, hey, okay. So we're starting a fire there, and I wanted to go there when the fire is already up. So
Oh, they're putting it up again for you.
they're putting it up for the camera because it went down.
That's very nice.
It's so cool. This YouTube is going to make us make the Maasai Wazees do stuff. So this actually is a solar, what can we call it? Solar lamp. Okay. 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 All right. Okay. Somebody is here. So this is a solar panel, and during the day, the sun hits the top and charges it, and during the night, it just lights up. So when that top part does not get sunlight, it just lights up. So cool. So let's go light up the bonfire. The idea was that I would just walk when the fire is up and it's looking good. But I think it's also nice for us to go and experience the fire. The fire. Nilikuwa nataka kuja saa ile moto imeshika vizuri.
Saa zile sasa imeenda juu kabisa.
Sasa sasa nyinyi mnaenda kukula?
Naenda kukula, alafu akitaka kwenda kulala ako sawa.
Alafu mtakuja baadaye. Ah, kila mtu haya.
Asante sana.
Yes.
Najua mimi nashinda mpaka asubuhi.
Wewe ndio, wewe utashinda mpaka asubuhi. Wewe ndio unatutengezea hii moto.
Mimi ndio mambo yote.
Wow.
Yes. Gari mimi ndio nachunga.
Kila kitu. Na yes.
Usalama wenyu mimi ndio naangalia. So mimi niko hapa na nyinyi.
Kabisa.
Haya, karibuni sana.
Na wewe unaitwa aje?
Mimi naitwa Baba Mandela.
Mandela. Oh, wow.
Ndio kijana yangu. Lakini niko na vijana nne, lakini huyo ndio first born.
Aha. Ndio first born. Aha, sawa.
Na mimi naishi mahali naitwa Mashariani.
Masheriani?
Mashariani.
Masheriani. Aha.
Kwa jina mimi naitwa Moses Olemuntet.
Olamentet.
Olemuntet.
Olamentet.
Huyu mama tumesika hapa, mama ya Selina, ni dada yangu.
Oh.
Ndiye imenifuata.
Aha. Poleni sana.
So mimi ndio first born.
Yeah, okay.
Hii mambo yote ilipoisha kusika yeye, Brown akaniambia wewe sienda, utakaa hapa, uwe macho yetu, uwe masikio yetu, uwe mkono yetu, tusaidiane.
Yeah. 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 Mm. Yeah.
So nikakubali, nikasema wacha nikae na hawa.
Ni kweli.
So ni kama watoto wangu, mimi nakaa na watoto wangu.
Ni watoto. Kweli.
So hii boma ni kama boma langu, mimi naangalia kama watoto, property yangu.
Yeah. Watoto yangu. Very good.
Ndio mama.
Hiyo ni mzuri sana. Naona vile umetutengezea. Oh, umetutengezea moto kubwa.
So nakuanga na heshima ya kila mtu.
Asante. Yeah.
Naheshimu mtoto kama wewe, naheshimu brother kama huyu, na upendo tena niko naye ndani ya maisha yangu.
Asante. Ndio hiyo. Asante, asante. Yeah.
Thank you. Karibuni da.
Haya, usiku mwema.
Haya.
Sijui kama utatupata hapo ukimaliza kula.
Acha nikule alafu nikuje.
Sawa.
Tuongee mengi. Thank you.
Haya, sawa. Asante. Ashe oleng. Oh, the bonfire. Yes.
So did they now go away because of us or what?
Huh? No, they've gone to eat.
Huh.
They've gone to eat. I came, asked them if they could light up the fire. And then I also told them that dinner is ready.
Ah, okay.
So that's why they've left. So let's sit here and give stories.
Okay, let's do it. Let me start. Yeah, look at here.
Yeah.
Hello.
Oh, Something that you will see happen a lot in the Maasai Boma, generally in African homesteads, the bonfire. It's a beautiful night, clear sky, and we are just going to be out here for a bit. Woo! Just enjoying a nice evening, giving stories before we go to sleep. So if anybody asks you if they have TVs in Africa, tell them they have a bonfire. My goodness. Ooh, this is big.
Very interesting place. It's very inspiring.
Yes. Would you like to move to Bomanoma? I think you're trying to leave Vienna. The gazebo is already up. Sasa nataka tu kuchukua picha ya gazebo. Ni sawa? Okay. Nikiwa hapa jana haikuwa. Nitatumia nani? Selina atawaonyesha. Ama
Nine.
pia
Ama mwanzo endelea kuchukua alafu ndo utumie.
nitatumia. Wewe ndio umetoka Mombasa?
Mimi ndo niko sote hapa.
Nani mwingine ametoka Mombasa? Ah, ndio mnafanya hii makuti.
Huyu huyu huyu. Sisi ni guys of Makuti.
Aha, Mombasa wapi?
Mombasa Ukunda.
Ukunda. Wow, that's nice.
Yeah, kabisa.
Umesema mtuletee pwani hapa.
Eh? Pwani hapa sasa kabisa.
Ah, okay. Sawa sawa. Sasa hii mtamaliza wakati gani?
Hii inaweza kuchukua almost kama one week hivi.
Kwa muda ngapi? Ka one week. Ah, kwa hivyo tumekuja mapema. Tulikuja mapema. Ah, sawa.
Kabisa. Kabisa.
Okay, kazi nzuri sana. Sawa, nitachukua, nipatie namba ya, kuna mahali mnaweza niandikia ndio niende nayo?
07. Sawa.
Chukua, chukua, chukua kalamu umwandikie namba.
Acha nikuandikie hiyo namba.
Niandikie, natoka tu hivi saizi naje. Okay. Sawa. Na wewe ungependa kwa video?
Si ndio?
Jina?
Naitwa Weka Store Askari.
Wekasto?
Askari.
Askari. Aha, kutoka Mombasa pia.
Kutoka Mombasa huko Kilifi.
Aha. Umetoka huko kote ama unaishi hapa Narok?
Nimetoka huko.
Wow. Na wewe?
So mi naitwa Mike Makemba.
Aha.
Ya, ninafanya kazi ya Makuti Roofing. Ninafanya na kampuni inajiita Makuti Roofing Solution.
Makuti Roofing Solution.
Makuti Roofing Solution.
Sawa sawa.
I think lebo ndo ile pale. Sijavaa reflector lakini huyo ni mwenzangu.
Ah, ndio hiyo lebo. Ndio mwenzako. Okay, wacha nikaribie. Wow. Sasa wewe uko kule juu kabisa, sijui kama microphone itakufikia. Ehe. Kwa jina?
Mi naitwa William Safari.
Aha.
Ya, mimi nafanya Makuti Roofing Solution.
Aha.
Ya, hizo ndo kazi tunafanya.
Karibisha hapa kwa mdomo.
Ya, si tunafanya hizo kazi za makuti, tuna supply makuti, bado tunauza makuti. Ya, so kila kitu kuhusu makuti, sisi tunafanya makuti.
Asante sana. Roofing.
Ya, na tuko na kampuni yetu pia, Makuti Roofing Solution, Nairobi.
Hey. Kampuni yenu. Sasa wewe ndio mkubwa ama nani mkubwa?
Ya, mi ndo main.
Aha.
Ya.
Wow. That's good. That's very Asante.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Nitawatumia. Nitawatumia hiyo.
Itakuwa vizuri.
Asante.
Mi naitwa William Safari Konde, mi ni Mgiriama.
Aha.
Ya, mi ni Mgiriama.
Sawa sawa. Asante kutuletea pwani huku Masaini.
Sawa. Shukran. Asante.
Asante.
Sawa.
Asante. Haya, sawa. Wacha ngoja kidogo tu nirudishe hii kwenye hapa. Lazima ifunikwe hivi. Sasa Makuti, Makuti guys.
Guys, hiyo ni 07 guys.
Gays, is it gays? Are you gay?
Ah ah. Hai.
Ameandika vibaya.
Guys, nimeshika, nimeelewa.
Lakini umeelewa, si ndio?
Yeah, nimeelewa. Ni U, ni U.
Eh.
G U Y S.
Haya.
Yeah.
Hiyo makuti tu. Namba ndio hiyo.
Makuti sawa sawa. Nitawatumia kwa WhatsApp nyinyi wote, hii mtaiona. Sawa, nashukuru.
Utaiona, ukimtumania huyo atakutumania tu.
Sawa. Hii kalamu si yangu.
Hii ni yangu.
Yangu.
Haya, asante.
Haya, siku njema.
Sasa tumeshukuru, tumeshukuru.
Asante.
Unaweza ukazunguka zunguka hii kanyumba hivi kidogo.
Haya, shukran. Nishazunguka huko, nilizunguka jana. Sasa nikizunguka juzi juzi, hii haikuwa imetengezwa.
Zizunguke zote. Sasa wewe utatutumania tu direct ndio tupate.
Nitawatumania direct.
Sawa, sawa, asante.
Na hii huku nyinyi ndio mmetengeza hizi makuti.
Zote hizi zote
Wow.
Unaweza chukua kwa ndani tu pia, huku kwa ndani ndio kidogo
tumetengeneza sisi.
Njoo unionyeshe.
isije kuonekana.
Hii skill ni ya hali ya juu sana.
Ha? Unaona ati hiyo. Yeah.
Hebu tupunguze hiyo wimbo. Tunaweza tuende ingine because hii italeta shida kwa YouTube, hiyo wimbo.
Ama kuja huku, acha kwa YouTube.
YouTube wanakata nyimbo za wenyewe. Wanasema lazima zikuwe ni. Aha, hii already kuna mtu anaishi hapa.
Sisi ndio
Si, aha, nieleze.
ya unaona? Yeah.
Chukua.
Sa makuti hivi tunaweka design, huwa tunafunga some inches hivi, 2 inches, 3 inches. Yeah, ni kitu smart sana, ni kitu poa kwa sababu sasa hapa nakuwekea guarantee ya kama miaka 20 hivi ndio inakuja ina leak ama ubadilishe uweke makuti ingine.
Wow. Aha, ubadilishe.
Unaona? So kwa ndani inakaa ni kitu smart. Bila ceiling, bila nini, yani ni kitu kizuri.
Sana. Sana.
Sasa hii ndo tumeleta pwani huku Masai Mara, huku Narok.
Yeah, umefanya vizuri.
Pwani, nini,
Pwani in Masai Mara, Coast in.
coast in Narok.
Yes. Asante, asante.
Yeah, coast in Narok.
That's very good.
Yeah.
Nashukuru.
Okay.
Ah, very nice. Kwa hivyo hii ni kabisa ime represent all the tribes.
Yeah, all the tribe. This hii ni sasa imetoka kule kwa mnazi.
Aha. Aha.
Kuja kwa hivi.
Aha. Hii kamera karibu inamaliza chaja. Kwa hivyo tufanye mbio mbio.
Haraka haraka. Yeah, design nyingine pia ndio hii ya harufu nzuri nzuri ya.
Aha. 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 Wow.
Sasa na makuti hiyo inatoka kwenye coconut tree.
Ndio hiyo.
Yeah, ndio inasukwa inakuwa.
Okay. Na wewe unajua kupanda coconut tree bila nini?
Yeah.
Bila hiyo steps.
Kuipanda.
Kupanda bila ngazi.
Yeah, kupanda bila ngazi.
Wow, hiyo ningependa kuona lakini siku ingine.
Ha? Hata hapa kulikuwa kuna mti mrefu nikakupandia tu.
Kweli?
Haki ya Mungu. Yeah, kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Ukiona acha njoo nikupandie hii moja sasa uchukue video kama unapanda hiyo.
Haya, panda basi nione. Haya, mbio mbio kwa sababu nini inaisha. Battery.
Huwa tunapanda hiyo.
Ehe. Wow. Super. We usije ukaumia.
Imefika sasa. Lakini si mna.
Wow.
Yeah.
Si mnazi sasa.
Na kuteremka pia.
Asante. Kuteremka ni hivyo tu. Basi. Thanks a lot.
Poa.
Nitawatumia.
Sawa.
Haya. Enjoy your job.
Sawa.
Asante. So we've come to the end of the video, but before we get to the end, I would like Brian to tell us what are the plans if someone wants to come here for a stay, because I'm sure everybody would like to come here for a stay. How is this? When do you open and all that?
Sure. Well, thank you for your interest and thank you for making it to the end of this video. Right now, what we're doing behind us is building an eco-lodge for anyone who wants to come and experience and immerse themselves in our African lifestyle here. So this is kind of an oasis that is going to be open to anyone within the next few weeks. We're going to be totally complete. All you have to do, if you're interested, is go to www.bomanoma.com, BOMANOMA.com, and you'll get all the relevant information there. So karibu sana, welcome very much to our home, and we look forward to seeing you.
Thank you. And until next video, tschüss, Wiedersehen, kwaheri, Olesere.